Habari za na kama wiki mbili hivi. Tumewaita hapa kwa jambo moja tu, lile lile la siku zote ambalo
Tushaanza mwenyekiti, naomba jukwaa
sisi klabu ya Simba huwa tunasema
Tushaanza, naomba jukwaa.
linawategemea sana nyinyi vyombo vya habari vyote vya Tanzania, kuwajulisha Watanzania hususan washabiki na wanachama wetu
Nishakwambia wewe hapo kaa tulia.
juu ya mwelekeo wa mchezo wetu dhidi ya UD Songo ambao utapigwa siku ya Jumapili ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2019 kwenye uwanja mkuu wa Taifa kuanzia saa 10 kamili alasiri. Mechi hii itachezeshwa na waamuzi kutoka nchini Rwanda ambao wanatarajiwa kuwasili siku ya Alhamis, wakifuatiwa na wageni wetu UD Songo ambao watafika siku ya Ijumaa. Mechi kama nilivyosema itaanza saa 10 alasiri na tumeweka viingilio vya shilingi 5,000 kwa mzunguko, 15,000 VIP B na C, 30,000 VIP A, Platinums kama ilivyokuwa mechi yetu ya mwisho ya Simba Day, kuna Platinum ya 100,000 na Platinum Plus ya shilingi 150,000. Safari hii tiketi zitauzwa kwa mfumo ule ule wa Selcom, lakini kuanzia Alhamis hii ya kesho kutwa ya tarehe 22 maeneo mbalimbali ambayo tutayatangaza kupitia social media zetu, tiketi zitakuwa zinapatikana hapo. Lengo ni kuwafanya watu wengi zaidi waweze kununua tiketi na kuja kuisupport timu yao. Mbali ya maeneo tutatangazia, lakini tutakuwa na gari maalumu itakayozunguka katika mji huu wa Dar es Salaam katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi ili kuweza kuuza tiketi. Matarajio na matumaini yetu ni kuona washabiki 60,000 wanajumuika pale uwanja wa Taifa kuishangilia Simba. Simba ina wachezaji wengi wazuri, maarufu na star, lakini star namba moja wa Simba ni mshabiki wa Simba. Mshabiki anayekuja kuishangilia Simba ndio star wa kwanza wa Simba. Kwa miaka miwili tumekuwa tukitumia mtaji wetu wa mashabiki kuufanya uwanja wa Mkapa kuwa ni machinjio rasmi ya timu kutoka mataifa mengine. Wamekuja wageni kutoka Congo, Egypt, Algeria, Zambia, Swaziland, Djibouti, sijui wapi kwa miaka ule mwaka wa juzi ule, lakini wote wakifika Taifa ni kichapo. Pamoja na kwamba kuna wafungaji wetu waliokuwa wakitufungia magoli kina Boko, Kagere na wenzie, lakini hawa wanahanikizwa na kuchochewa na kupewa ari Na star wa klabu ya Simba ambaye ni mshabiki anayekuwepo uwanjani. Kwetu sisi mshabiki sio mchezaji wa 12 kama lugha ya Kiswahili ilivyozoeleka. Sisi mshabiki ni mchezaji wa nafasi zote uwanjani. Anza namba 7, anza namba 6, anza namba 10, namba 11, akacheza goalkeeper. Always Simba inapata sana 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 ushindi kutokana na pressure ambayo wapinzani wetu wanaipata kutoka kwa washabiki wetu, ukiachana ubora wa kikosi chetu. Jana nilikuwa mahali na Meddie Kagere. Nikamwambia mzee, sasa mtashinda hii mechi, maanake unajua Simba kutolewa raundi ya kwanza sio tu ni fedheha, lakini ni maafa. Yaani ni maafa kabisa. Sisi wenye roho ndogo, naweza ikapatikana bonge la story yani. Mnashinda. Akabana sasa, kwanza sisi silaha yetu ya kwanza kabisa ni wale watu wale. Huwa tukiwaona wale wakiwa pale jukwani tunapata kama wazimu hivi. Jana ameniambia, sio juzi, jana. Yaani hiyo maana yake ni maana yake nataka kuambia wafuasi wetu waelewe wachezaji wanapowaona wao na wakiwa wamejaa pale, namna gani ile fighting spirit inavyoongezeka katika miili na mioyo ya wachezaji. Ukiwa wanashangilia kwa nguvu, wanasomea wapinzani wetu, una demoralize. Walikuja wale ile timu tuliocheza nao kutoka Algeria inaitwa nini? Saoura. Wanaingia kutoka changing room kwenda kufanya warm up. Walivyoona wale watu wale hawajazoea kucheza na washabiki wengi vile. Wao wanajaa lakini sio watu 60,000. Uwanja wao na watu sio 20,000, sio 15,000. Wakashangaa ile, wakaanza kupiga selfie na washabiki kama mliona zile picha. Mwaka jana Simba iliongoza kwa kuingiza washabiki wengi kuliko klabu yoyote Afrika kwenye Champions League. Kuliko klabu yoyote yoyote Afrika nzima. Kwamba kila mechi ya Simba ilijaza. Naamini mwaka huu kwenye tuzo za washabiki bora, naamini CAF wataipa Simba. Wanatoaga tuzo zile za mchezaji bora wa ndani, mchezaji bora wa Afrika, sijui timu bora wanawake, klabu bora ya mwaka, na wanatoaga tuzo ya mashabiki bora ile, no doubt. Nimekwenda Cairo, nimeshuhudia, nilikuwa na hofu labda wa Egypt kwa sababu mashindano yanafanyika kwao watakuwa watatupita. Yaani hao ndio walikuwa wapinzani wangu nilikuwa naona. Lakini baada ya kushuhudia mashindano yale ya AFCON na ninaangalia mechi za Afrika, Simba ndio club pekee Afrika inaingiza watu 60,000 katika kila mechi. Wengine wana leo mechi 25,000, leo 30, sisi ni kila mechi, na lazima tu maintain hiyo status yetu. Na wenye ku maintain hiyo ni washabiki wetu. Tunawategemea wao waje watujazie uwanja, waje watusupport. Juzi nilikuwa nimeangalia mechi ya Azam, maona washabiki wamekuwa wengi pale, sijajua kama namba yao imefika 60,000, sidhani, lakini membo wale wameingia bure wote, ukiacha jukwaa kuu lile. Si watu wetu wanalipa, hawaingii bure. Na good luck for us, mechi iko Jumapili, tena tumeweka time nzuri saa 10 jioni. Yaani mechi iko siku nzuri, muda mzuri, na tumetoa taarifa ya viingilio mapema. Selcom washaanza yao, Alhamisi vituo tutavitangaza Dar es Salaam nzima, maeneo tofauti, na gari itakuwa ikipita. Nia yetu ni kuwafanya Watanzania hususan wana Simba tumiminike pale, na uje na jezi ya Simba, si jezi zetu tumeuza, Na zinaendelea kuuzwa. Mtu akishaingia pale wale somo uwanja wao ule ni kama Tandika Mabatini vile. Wale wakishaingia pale wakishaona ile crowd pale ya watu 60,000 wanafungwa kabla mechi haijaanza. Na tusije uwanjani kama picnic. Yaani watu wasichukulie sasa market. Mimi naona kwa Simba tushafanikiwa kujaza kuwa na ile hamasa ya kujaza uwanja. Lakini tabu yangu ambayo changamoto kubwa tulionayo na ambayo kwangu naiona ni kama ninao wajibu ni kuwafanya watu washangilie uwanjani. Naangalia mechi za Uingereza. Uingereza watu wanajaza sana viwanja. Ligi nzima wanajaza. Lakini watu wanashangilia magoli, wanashangilia chenga, wanashangilia tobo, wanashangilia kwenye Simba.
Hebu nitoe tu tabu sana.
Tunatakiwa tuwe kama Uingereza, tunatakiwa tuwe kama Ujerumani. Au kama Uingereza iwe kama Liverpool. Mwanzo mwisho mnashangilia. Mkiwa mnashangilia vile ndio mnawapa nguvu. Lenga unakaa unasubiri mpaka Shibobo mpige mtu tobo ndio unyanyuke. Sasa leti hamasa. Manake faida ya wewe kuja uwanjani pale ni kushangilia na ikibidi kuwazomea wapinzani wetu. Kwa mimi naomba changamoto tulionayo ni kuhakikisha kwamba watu wanakuja uwanjani, sio pale, sio mahali pa picnic.
Naona inalala.
Pale ni sehemu ya kushangilia,
Jamaa anasukuma sana.
kuzomea, kufurahi. Unakuja mpirani unasubiri mpaka Chama apige dagidagi zake. Hapana shekhe. Mwanzo mwisho ukizima mpira tukiwa nao sisi, amsha amsha. Kama mnakumbuka mechi na Vita, haki ya Mungu, zile dakika 15 za mwisho zilikuwa ndo dakika